Bwana asifiwe kwa wasikilizaji wangu wote walioko katika YouTube. Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Mchungaji John Simon Masanyiwa wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania. Niko hapa Geita mjini. Majira na nyakati kama hizi, kama ambavyo nimekuwa nikizungumza na watu mbalimbali kuhusiana na masuala ya mafundisho, leo ninapenda nizungumze habari ya sifa saba za mwanamke aliyejitambua. Sifa saba za mwanamke aliyejitambua. Mara nyingi mwanamke aliyejitambua huwa ni mpambanaji ambaye anajua nguvu iliyomo ndani mwake, lakini anajua uwezo wa maisha yake alionayo kutimiza na kuyafikia malengo alionayo. Lakini pia mwanamke huyu ana sifa saba hizi ambazo nataka nizieleze leo mbele yako. Na kama wewe ni mwanamke unanisikiliza, hata kama una mke nyumbani unasikiliza habari hizi, unaweza kuzifikisha kwake. Kwa hiyo mke unayeishi naye anapaswa kuwa na hizi sifa saba ikiwa ni mke anayejitambua. Sifa ya kwanza, mwanamke anayejitambua anapaswa kuwa jasiri. Mwanamke jasiri ni yule ambaye anaona nafasi na kujiendeleza na kuchukua nafasi nzuri kufanya mambo ambayo ni muhimu kwake kuyafanya bila uoga. Hawezi kushindwa na hakubali kushindwa kwenye mambo ambayo binafsi yeye mwenyewe anapojipima na kujiona ana uwezo wa kuyafanya haya mambo kwa ajili yake. Kama ni shughuli za ujasiriamali, kama ni elimu, kama ni biashara, kama ni huduma yoyote ambayo anaiona yeye moyoni mwake ana uwezo wa kuifanya, mwanamke huyu ana uwezo wa kuitenda. Ukisoma Esther sura ile ya 5 mstari wa 1 hadi wa 8, ukasoma Kutoka sura ile ya 16 mstari wa 22 hadi sura ya 2 na mstari wa 1 hadi wa 9, utaona hapa kuna wanawake ambao wanaonyeshwa walikuwa majasiri, walichukua hatua. Esther alichukua hatua ya kufanya mambo ambayo alikusudia kuyatenda kwa wakati huo. Kwa hiyo ujasiri ninaouzungumza hapa ni ujasiri ambao mtu anautumia kwa busara, kwa hekima, kwa kujali mambo anayoyahitaji kuyafanya kwa maslahi yake. Kwa mwanamke, napenda nikutie moyo kwamba unapaswa kufanya mambo yako ukiwa mwanamke unayejitambua kwa ujasiri. Japo kuna wanawake wanakuwa majasiri kwa mambo yasiyokuwa na manufaa, kwa sababu unakuta mtu anaamua kuchepuka kitu ambacho hakiwezi kikampa manufaa, lakini hawezi kuamua aidha kufanya biashara au kufanya shughuli zozote za kiuchumi. Unakuta yuko dormant nyumbani, hafanyi kitu chochote. Kwa hiyo ninapenda nikutie moyo mwanamke, ni lazima uwe jasiri kwa mambo ambayo yana manufaa kwako, kwenye familia yako na uzao wako, kuhakikisha kwamba ukiyasimamia na kuyafanyia kazi yatakufikisha mahali unapopaswa kuwa. Na kila mtu akifika atajua ya kwamba hapo kuna mwanamke anayejielewa, kuna mwanamke aliyejasiri, ana uwezo wa kusimamia mambo yanayoweza yakaleta afya juu yake, afya juu ya familia na afya hata kwa ajili ya shughuli zingine ambazo ziko mbele yake. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya kwanza ya mwanamke anayejitambua, kwamba ni lazima awe jasiri kuyafikia malengo na mipango ambayo iko mbele yake au kile kitu ambacho kiko ndani ya maisha yake.